حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. عشاق النبي صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد جاء في آثار قال أحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حسان بن ثابت رضي الله عنه وأرضاه: وأجمل منك لم ترى قط عيني، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. بأبي هو وأمي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuzitaka rehma na amani zimwendee mwalimu wetu kipenzi chetu kudua yetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu wa nyumba yake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata aliyokuja nayo hadi siku ya Kiyama. Allah tujalie tuweze kuwa miongoni mwao, Allahumma amin. Hakika kinachotusanya hapa ni kikubwa mno, ambao tunamkusanyikia sote rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim asema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatujapata kukutumiliza wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wende kuwa huruma kwa walimwengu. Na mapito ya ulama akiwemo Ikrima, Mujarriki na Hasan al-Basri na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum, wote wanakubaliana kuwa Al-Qur'an yufassaru bil-Qur'ani awwala, kuwa Qur'ani inafasiriwa kwa Qur'ani kabla hata ya kuja hadithi. Na rahma ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Imekuja athari inayotoka kwa Abu Salih radhiyallahu anhu, kaipokea al-Imam al-Hakim katika Al-Mustadrak ala Sahihain, kaipokea pia al-Imam ad-Darimi, kaipokea pia Ibn Abi Shayba bisanadin sahih, na kaipokea pia moja katika ulama wetu ambaye ni al-Imam al-Baihaqi radhiyallahu anhu, kuwa asema Abu Salih, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yunadihim, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akiwanadia, akiwaeleza, akiwaambia, ya ayuha nnas, enyi watu, innama ana rahmatun muhdat, hakika mimi ni huruma yenye kuongoa. Hakika mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma yenye kuongoa. Bali nimekuja athari nyingine kutoka kwa Abu Hazim radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema, qila ya Rasulullah, ameambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ud'u Allah ala almushrikin, ya Rasulullah, waombee hawa washirikina ambaye ni makafiri, dua ya kuwatweza, dua ya kuwaangamiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inni lam ub'ath la'anan, hakika mimi mtume sijatumilizwa ili nije kuwalaani watu, wa innama walakin bu'ithtu rahmat, lakini mimi nimetumilizwa nije kuwa huruma kwa walimwengu. Sadaqa man samahu raufan rahima, amesema kweli yule aliyemwita mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni rauf arrahim. Katika mapito yaliyopitwa hapa na mashekh zangu, na ndio nitakayozungumza kwa dakika chache zinazobaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya Al-Qur'an Al-Karim akimwambia, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hivi umeona namna Mola wako alivyowafanya watu wa tembo? Watu wa tembo ni kina nani hawa? Kisha akamwambia, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi Allah hajajalia mbinu zao kuweza kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil, na Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuwateremshia ndege kutoka mbinguni.
Tuambiwa katika kitabu, imepokelewa katika sira, kana fil Yaman, alikuwepo mmoja katika nchi ya Yemen, hakamu Nasran, moja katika wafalme wa Kinasara waovu kabisa, min alhabasha, ambaye alikuwa asili yake ni mtu kutoka Habash katika nchi ya Ethiopia. Ismuhu Abraha, jina lake alikuwa anajulikana kwa jina la Abraha. Na huyu mtu alikuwa na shida gani haswa, au mpaka kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa katika mwaka wa tembo? Lengo na makusudio ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu Abraha kutoka Yemen hapakuwepo njia yoyote ya usafiri, hapakuwepo farasi, hapakuwepo ngamia. Abraha akatumia njia ambayo ni njia ya tembo. Kwa hiyo tembo ndo zilikuwa usafiri wao, na ndiyo maana ikaitwa Suratul Fil, sura ya tembo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi tukaambiwa kuwa wulida fi amil fil, amezaliwa katika mwaka wa tembo. Huyu mfalme akafanya nini? Jaa ila makkati bijaishin kabir, akaja katika mji wa Makka na jeshi lilokuwa kubwa. Wa filin dahamin liyahdima alkaaba, na matembo yenye kushiba kabisa, lengo na makusudio liyahdima alkaaba, apate kuivunjavunja alkaaba. Na alipofika Makka, watu wote wakatweza mikono yao, wakasema, baba tunavyokuwa tunaambiwa kuwa ile nyumba ya Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo hii sisi hatutapigana na wewe, wewe ndio ukavunja al-Kaaba. Ikiwa nyumba ni ya Mwenyezi Mungu ile, basi Mwenyezi Mungu ataitetea nyumba yake. Basi Abraha alisogea kwa kibri na akawa ni mwenye kujivuna, kana kwamba nimekuja na jeshi kubwa, nafikiri kuwa nitapigana, nitapambana, lakini nakuta watu wenyewe ni madhaifu. Basi alipotaka kusogelea nyumba ya Kaaba, rafadha alfilu aliqtiraba min alkaaba wa dhalla ba'idan anha ayaqrabahu. Basi matembo yale Mwenyezi Mungu aliyakatisha tamaa kabisa, yakawa ni yenye kuikimbia Alkaaba, yakawa ni yenye kwenda mbali na Alkaaba. Hamallahu baitahu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaamua kuitetea nyumba yake ambaye ni nyumba ya Kaaba. Awwalu baiti, nyumba ya kwanza kabisa, bunya liibadati llahi wahda, iliyojengeka kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Basi ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema ndani Al-Qur'an Al-Karim, baada ya kusema alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi hakujalia mbinu zao zikawa ni zenye kuharibika? Akaziharibishaje? Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah akawa ni wenye kuwateremshia ndege kutoka katika mbingu, ambao ulama wanatuambia ndege wale walikuja wakibeba mawe kutoka kwenye moto wa Jahannam. Basi Abraha akawa ni mwenye kuhilikishwa, akawa ni mwenye kuangamizwa. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, Allah anasema tukawajaalia wakawa ni sawasawa na majani yaliyotafunwa alafu yakatemwa. Haya, tunachukua kisa gani kama hapa? Tunasema kuwa katika huyu mwaka ambao Abraha amekuja na jeshi lake kwa lengo na makusudio ya kuja kuibomoa Al-Kaaba, basi ndiyo mwaka aliyozaliwa baada yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana tunasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, laisa nahnu man nuhyi dhikraka, sio sisi ambaye tunahuisha utajo wako, sio sisi ambaye tunaufanya utajo wako kuwa haji, bal dhikraka hiya allati tuhyina, bali utajo wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio unatufanya sisi kuweza kupata uhai, kupata furaha katika maisha yetu. Allahumma salli ala Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratillahi almustaqim. Ahibati fillah, kwa kuheshimu muda katika kadhia na kisa kama na hiki, tunayaambatanisha maneno haya yaliyokuja katika kitabu cha Madariju Salikin, sema Hasan al-Basri radhiyallahu anhu kuwa man lam yata'addab ma'a Allahi fawqa al-ard addabahu Allahu tahta al-ard, yule asiyeshika adabu na Allah kwenye mgongo wa ardhi, basi Allah atamshikisha adabu kwenye tumbo la ardhi. Kwa hiyo Abraha alikuwa ni mwenye kibri, na hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kila anayekuja na kibri Allah humshusha, na kila anayekuja kwa kushuka Allah subhanahu wa ta'ala humuinua. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala nipe baraka za mashekh zangu waliokuwa muhadhirina hapa, anufaishe kwa ilmu zao, na Allah asiwaondoi hapa wala asituondoi sote, isipokuwa ametusamehe dhambi zetu, na iwe ni sababu ya kutukidhia haja zetu. Barakallahu fikum wa ahsana ilaikum wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.